Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'du. Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia sisi kuwa ni Waislamu na ametuwekea amali ambazo tukizifanya amali hizi basi zitatengeneza hali zetu, na mbali ya kutengeneza hali zetu basi lakini pia atatupa malipo makubwa ambayo yatatufaa akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wastainu bisabri wassala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Na pengine asema, ya ayyuhalladhina amanu stainu bisabri wassala inna Allaha ma'as sabirin. Enyi ambao wameamini, takeni msaada, jisaidieni kwa kuvumilia na kuswali. Hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kuvumilia. Manake ni kwamba swala ndio kitu ambacho tukiiswali vile inavyotakiwa, basi mambo yetu yote yatakwenda vizuri. Na mtu atakiwa hata ukiwa na tatizo basi ukimbilie kwenye swala, ukaswali walau rakaa mbili za sunna za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusaidie na akuondoshee yale yanayokukwaza. Kwa ni swala ndio kitu ambacho yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa vitu ambavyo ametuwekea. Istainu bisabri wasala inna Allaha ma'as sabirin. Ni vitu viwili alivyotaja. Cha kwanza kabisa ni subira na cha pili ni swala. Swala kama amali nyingine, zipo amali za fardhi na zipo amali za sunna. Na swala pia vile vile iko ya fardhi, iko ya sunna. Swala ya fardhi hatuna khiari ya kuiwacha, ni lazima tuswali tukitaka tusitake. Na hasa swala ndio Uislamu wenyewe, kama ninavyosema mara nyingi kwamba swala ndio Uislamu. Wewe kama huswali, basi maana yake ni katika watu ambao wako mbali kidogo na Uislamu. Kwa ndugu zangu, swala tusiiwache swala. Kuacha swala kuna adhabu nyingi kubwa.
Zaanzia hapa hapa duniani. Miongoni mwa adhabu za kuacha swala ni dhiki ya maisha. Dhalika anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuondosha neema aliyoineemesha juu ya watu mpaka wale watu kwanza wabadilishe yale yaliyo kwao, waache yale mambo mazuri wanaoyafanya. Wakiacha mazuri wanaoyafanya, wakimkhalifu Mola wao, basi na neema nazo huondoshwa. Neema kuondoshwa kuko kwa namna nyingi. Unaweza ukaa kuondoshwa kwako neema wewe ni kupewa mitihani, riziki ya tabu. Riziki inaweza isiwe na tabu, lakini huna utulivu wa nafsi. Riziki yako pana kabisa, unapata riziki ya kutosha, unakula, unashiba na wanao, unachotaka unanunua, lakini nafsi yako haina raha. Muda wote wewe unakuwa ni mtu wa wahaka wahaka, mtu wa shida shida, mitihani hii na hii haikukwepi kila siku. Lakini inawezekana ni kwa kutoswali kwako. Na kama itakuwa wewe huswali na maisha yako kila kitu kinakwenda vizuri, hakuna tatizo lolote, basi wewe ni hatari zaidi maisha yako hayo. Wewe jambo lako ni sawa sana na jambo la asiyekuwa Muislamu. Wale wasiokuwa Waislamu wale neema zao wapata kabisa duniani. Akipata jambo zuri alipwa kabisa hapa hapa duniani. Utamkuta mtu yeye sio Muislamu na wala hafuati dini yoyote, yupo yupo tu, ni mlevi kama, lakini ana maisha mazuri na kila atakachowapata. Ile ndiyo ile sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Mwenyezi Mungu humfanyia istidraji mtu kama yule, kuwa hayupo kwenye dini, hafuati maamrisho ya Mwenyezi Mungu, lakini maisha yake ni mazuri. Kwa na wewe usiyeswali, wewe unaingia huko huko kama ikiwa maisha yako ni mazuri. Mwenyezi Mungu akikupenda, basi vile ukimkhalifu pale pale anakukumbusha. Ukifanya mukhalafa unajikuta kwamba wewe maisha yako yanavurugika, mambo yako hayendi vizuri. Kuna watu akichelewa kuswali swala ya subuhi tu, akaiswali jua limekushatoka, ndo kaiswali hivyo kailipa, lakini mchana wake mzima unakuwa hauna utulivu, atakutwa na hili na lile, manake huyu akumbushwa huyu, manake ni kwamba Mwenyezi Mungu amtakia kheri mtu huyo. Kwa wewe kama huswali na unaona mambo yako yote safi, ujue uko kwenye matatizo makubwa sana. Yaani wewe balaa lako utakutana nalo akhera, na Mwenyezi Mungu amekupangia ubaya, ndio maana hakukumbushi. Sasa ukishajiona hivyo wewe kwamba unakhalifu amri za Mwenyezi Mungu, lakini maisha yako yanakwenda vizuri, haraka sana rudi nyuma, rudi nyuma haraka sana, sivyo utaondoka vibaya katika huu ulimwengu. Huenda ukapata suul khatima kwa kule kutokumbushwa. Na ukijiona ukifanya baya Mwenyezi Mungu anakupa mtihani, basi jua wewe Mwenyezi Mungu anakupenda. Usitoke katika njia iliyo sawa sawa. Tena usitoke kwa lillahi, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, sio kwamba hutoki katika njia ili mambo yako yasijakaharibika. Ukifanya hivyo navyo itakuwa shetani amekuchezea. Kama ukiasi wapata mitihani, ukaacha kuasi ili usije ukapata mitihani, basi na wewe naye pia vile vile uko kwenye matatizo. Yatakiwa uitakidi kwamba ile mitihani unayopata Mwenyezi Mungu akukumbusha. Kwa kuwa umekumbushwa, la kwanza la kulikumbuka ni kufanya amali njema kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, ni kuepuka maasi kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu akuridhie, asikukasirikie. Hiyo ndo hali anayokuwa nayo mu'min. Kwa tukiambiwa istainu bisabri wassalati, Tujue kwamba ibadati hizi hasa swala min rasiha, hizi ibada ni vitu ambavyo sisi vinaweza vikatutengenezea mambo yetu, lakini na shetani naye asije akaingia kati ikawa tunazifanya kwa ajili ya mambo yetu ya kidunia. Tuzifanye kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wetu. Na subira, uvumilivu. Subira iko katika mafungu matatu. Akisema istainu bisabri, jisaidieni kwa subira, kwa kuvumilia. Subira iko ya aina tatu. Kuna kusubiri juu ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake ni kwamba wewe humuasi Mwenyezi Mungu, huendi, yani huachi asabru ala taa, maanake huachi kutenda zile ibada alizoziamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hivyo umeamrishwa kuswali, huachi kuswali. Umeamrishwa kufunga saumu ya Ramadhani, huachi. Umeamrishwa kuwatii wazazi wawili, huachi kuwatii wazazi wawili. Umeamrishwa kumtenda wema jirani yako, huachi kumtenda wema jirani yako. Umeamrishwa kuunga udugu wako, basi huachi kuunga udugu wako. Kila lile ambalo umeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huliwachi. Hiyo ni asabru ala taa. Na kuna asabru anil maasiya, kuvumilia kuyawacha maasiya. Mwenyezi Mungu amekataza mambo, wewe ikawa huyatendi yale mambo, pamoja na kwamba siku zote yale Mwenyezi Mungu aliyoyakataza, basi nafsi inashawishi sana mtu ayatende, lakini wewe ikawa umeyaepuka. Kama ilivyo siku hizi mambo ya riziki saa nyingine ni magumu, lakini utakuta kuna mikopo mingi sana ya kiribariba. Kwa hiyo ukavumilia wewe na njaa yako, ukavumilia michongo ya biashara unayo, lakini hela huna, ukavumilia usende tafuta mkopo wa riba. Au una hela zako huna biashara ya kufanya, lakini wajua kabisa kwamba hizi kama nikitangaza na kopesha watu, nimpe mtu shilingi milioni 1 na milioni 1 ile kila mwezi aniletee shilingi 300,000. Yani kila mwezi aniletee shilingi 100,000 mathalan, nitapata watu watakao kuja kukopa hizi hela. Lakini ukaacha kufanya hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu haridhii riba. Hiyo ni asabru anil maasiya. Na mengine yote yale aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama kutakuwa kuna dawai hizi na zile, kuna mambo haya na yale yanayokulingania kuyafanya, lakini ukaacha kuyafanya kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe uko katika asabru anil maasiya. Alafu kuna asabru fil mihani wal balaya, kuvumilia unapokuwa na matatizo. Mtu ukapatwa matatizo haya na yale, ukapatwa na maradhi, ukapatwa na mitihani ya kuchukiwa na watu, ukapatwa mitihani ya kuibiwa mali zako, mara umeibiwa, mara vile. Haya yote wewe ukafanyaje? Ukavumilia na ukasubiri. Hiyo ni asabru fil mihani wal balaya. Yote haya ni mambo ambayo subira zote hizi ni subira ambazo zitakusaidia wewe juu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tukiambiwa istainu bisabri, manake subira itusaidie tuvumilie juu ya taa tusitoke, tuvumilie kuacha maasi, tuvumilie tunapopatwa na matatizo tusiwayewaye, tusikufuru, tusiasi. Kuna watu mtu apatwa na maradhi haraka sana, huyo ambaye kwamba kwaombewa si wapi huko, basi huyo endaombewa huko ambako kwenda ombewa kwa jina la Mungu Mwana na la Roho Mtakatifu, enda ombewa na mtu anayeitakidi waungu watatu, lakini mtu anakwenda kuombewa. Akiulizwa, mimi naumwa nateseka sana. Hiyo ni mitihani ambayo itakuwa umeshindwa kuvumilia, lakini ukivumilia, subira itakusaidia kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala kulli hali, subira ni msaada.
Utakaokusaidia ima kukutoa katika dhiki uliokuwa nayo au kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni subira itakayokuwafikisha kuzitenda taa, ni subira itakayokuwafikisha kuepuka maasi. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe juu ya mambo mawili haya, juu ya subira na taa. Na hapa Saidi Sururu Hashim yupo hapa, mzee wetu, kaka yetu. Kwa hiyo kama na yeye tabaruku kidogo pia inshallah itakuwa vizuri. Na Said, inatosha. Na Said Sururu asema inatosha. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyatenda yanayotakiwa kutendwa na kuyawacha yanayotakiwa kuachwa. Wal kamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.